Bwana ni mwema. Mungu wabariki kwaya kwa kutupatia habari ya kijito kinachotiririka. Haleluya. Nadhani baada ya kusema mmesema kitokacho mbinguni, alafu njoni mnywe maji safi. Kinachotoka mbinguni ni safi, kwa hiyo semeni mje mnywe maji bure. Haleluya. Siku ya leo nina furaha kuonana na rafiki yangu Mr. Maroa, na mimi umeshatambulishwa, ila kuna rafiki yangu mwingine nadhani wengine hawakumuona kwa sababu yeye sio mrefu kama Mwalimu Maroa. Ile rafiki yangu wa Adra yule yuko wapi? Simama juu. Hayupo? Hebu njoo bwana. Huyu ninamkumbuka sana wakati tumepata changamoto ya kuunguliwa bweni la wasichana kule Ikizu. Yeye alitumwa na shirika letu la ADRA kuja kurekebisha na kuweka mambo sawa. Ni rafiki yangu sana wa siku nyingi. Kwa hiyo karibu sana. Pungia mkono kanisa. Sema maneno machache.
Nimefurahi kuwa hapa Kitungwa, na kama alivyosema mkuu wenu wa shule, tumefahamiana siku nyingi toka mwaka 2004. Wengine mlikuwa hata bado hamjazaliwa hapa. Na baada ya kutoka Ikizu tulikutana pia alipotumwa na kanisa kwenda Union. Wakati huo tulikuwa na Union moja, lakini baadaye Mungu akamuita kwa kazi nyingine zaidi, akawa mkufunzi wa chuo kikuu cha University, ambako nilimnyang'anya binti aliyekuwa akimfundisha, anaweza kuhadisia yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata nilipo hapa yuko makini sana na mimi, huwa ananilinda linda kila wakati. Lakini sasa mimi ni mzee, kwa hiyo nina familia yangu, ninamshukuru Mungu. Nakushukuru sana mwalimu.
Yule mwenyekiti amesema vijana waliokula chumvi nyingi ndio wewe.
Lakini sijafikia ya kwako.
Haya.
Maana hata kichwa kinaonyesha.
Mungu akubariki. Asante sana. Ni mzazi pia, ana watoto hapa. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize ni furaha. O Mungu ni pendo, anipenda. Mungu wetu, Baba yetu mwema, saa imefika sasa kusikia habari ya pendo lako lisilolinganishwa na kitu chochote. Jidhihirishe Mungu wetu kama Mungu wa upendo unayetujali sana kwa upendo usio kifani. Sema nasi tena mchana wa leo, maana tunasikia katika jina la Yesu. Amen. Tunalo somo siku ya leo linalosema Yehova Jire, Mungu anayefanya nini? Mungu anayefanya nini? Mungu anayekujali. Sema Mungu anayenijali. Yehova Jire, Mungu anayekujali. Tumesikia fungu letu kuu ambalo nahitaji lisomwe sasa tena. Soma.
Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 hadi 7 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari,
Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Ili awakweze kwa wakati wake.
Kwa wakati wake awakweze,
Huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye
mkimtwika fadhaa zenu, shida zenu zote, kwa maana yeye
hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
anajishughulisha sana na mambo yenu, anajishughulisha sana na shughuli zako, anajishughulisha sana na maisha yako, anajishughulisha sana na kile unachokifanya. Katika somo la leo tutakumbushana mambo machache. Tangu mwanzo Mungu wetu amejulikana kuwa Mungu wa upendo, Mungu anayejali kwa nyakati zote, wala hapana wakati alimwacha mwanadamu ahangaike mwenyewe. Hata sasa muda fulani alisema na Musa maneno haya. Yule msomaji keshalala au nimevuka? Alisema maneno haya
Bwana Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
katika fungu hili. Mungu alipita mbele ya Musa na akatangaza tabia yake, wema wake, akasema Mungu, akapita akasema Bwana, Bwana. Maneno haya aliyatamka Mungu mwenyewe. Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Fungu hili ni fungu la thamani sana, na leo tutaona kitu cha kwanza ambacho tutakiona kwamba ni Mungu ni mwangalizi makini sana wa viumbe wake aliowaumba. Angalia katika Mathayo 10 fungu la 29 mpaka 31.
Na inasema, je, mashomoro wawili hawauzwi na kwa senti moja?
Mashomoro ni videge vidogo vidogo,
Wala hata mmoja haanguki chini
Yaani hata hivyo videge vidogo hakuna kinachoanguka ambacho Mungu hakioni.
asipojua baba yenu, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi.
Sasa usisome kama ndege amenaswa. Kiingereza tunaita sparrow. Ni kandege tu kadogo. Tungelikuwa Usukumani ningewaambia kuna kandege moja kama karangi nyekundu kama imepauka hivyo wanaita kajiji. Unakajua kajiji we? Yaani kidege kidogo kidogo, halafu ndo kamefikia hapo. Anasema hako Mungu anakapenda sana. Yaani kitokea kaboja kamedondoka chini, kameumia au kamekuwaje, Mungu anaona na anajali. Anasema ninyi ni zaidi ya hivyo, maana hata nywele zenu ziko namna gani? Ninaona mtu wa mitambo hajaweka hapo, mngesikia. Kwa hiyo nachukua nafasi ya leo kuwatambulisha kwa Mungu anayetoa, Mungu mruzuku, Mungu anayetengeneza njia, Mungu anayeleta suluhisho katika shida zetu, Mungu anayetia akili na hekima, Mungu anayetoa mali, maana fedha na vyote ni vyake, dunia vyote na dhahabu ni mali yake. Ndiyo yeye amesema yeye ndiye hutoa mke bora, mume bora. Hata Isaya rafiki yangu, usilazimishwe na watu, Mungu atakupatia mke bora. Haleluya. Yeye hutoa afya, uponyaji, hutoa amani. Mungu anayetoa uzima na anahitimisha kwa kutoa uzima wa milele. Haleluya. Sasa tulianza na neno la kunyenyekea miguuni pake, lakini hapa tunagundua kumbe Jehova Jire ni Mungu anayejali. Historia inaeleza kwamba Adamu alipoumbwa na Mungu akapewa kazi ya kutoa majina, kuitunza bustani ya Eden.
Si yeye aliyepeleka ombi kwa Mungu kwamba ninahitaji msaidizi. A God who cares. Mungu anayejali, akaona yeye mwenyewe Mungu kwamba si vema mtu huyu awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Mungu anayejali. Mwanadamu alipoingia kula tunda na kuvunja amri ya Mungu, akaanguka katika adhabu ya Mungu. Mwanadamu hakuwa na tumaini lolote, alijua ni kifo kinafuatia. Mungu anayejali aliweka mpango wa wokovu wa ulimwengu. Ndiyo, Mungu anayejali. Maovu yalipozidi duniani, wanadamu wakawaza maovu tu daima siku zote, dhuluma, mauaji, hata ndoa haikuheshimiwa tena. Mungu wa mbinguni aliweka njia ya kuwaokoa waaminifu wake. Aliweka safina na akaweka mpango wa wokovu wa miaka 120 ili anayetaka kuokolewa aokolewe. Mungu anayejali. Wakati wa wana wa Israeli, utumishi ule ulikuwa mgumu sana, kubeba matofali, kutengeneza matofali. Wataalamu wanasema jiwe moja waliloliona katika piramidi ni tani 2.5. Lilipandaje kwenda huo wakati kwenda mpaka juu wakati ule? Walitengeneza, wakatumika, utumishi ukawa mgumu, wakadhoofika, wasiwe na tumaini. Mungu mwenye tumaini akatengeneza mpango wa wokovu, akamwinua Musa kwa ajili ya ukombozi. Hata walipoanza safari wamekwenda kugeuka nyuma, majeshi ya Misri yanakuja. Wapande wapi? Huku kulia ni milima, kushoto milima, mbele kuna bahari. Our God is a God who makes ways, a God who gives solutions. Mungu kwa kutumia fimbo ya Musa akanyosha mkono wake katika bahari ya Shamu. Baba wa mbinguni ni kandarasi wa ajabu, anatengeneza barabara pasina simenti, pasina vyuma, katikati ya bahari ya Shamu. Akasimamisha maji, upande ukuta wa maji, upande huu ukuta wa maji, katikati nchi kavu, ili watoto wake wapate kupita. Haleluya! He gave a solution mahali ambapo hakukuwa na suluhisho la namna yoyote. Mahali ambapo mwanadamu anakomea katika kufikiri kwake, katika kuhangaika kwake, na mwanadamu anafika akili yake inagota, pale ndipo Mungu anapoanzia kufanya kazi yake ndogo kabisa. Bahari ilifunguka na wakaja wasiohusika, wakakuta barabara imetengenezwa. Hawana uhusiano na mkandarasi, hawajui mkandarasi amelisimika daraja ile kwa dakika ngapi. Wakaangalia ile daraja, huku wanaona maji, huku maji, bila calculation saa ngapi yatarudi, bila kuwa na mahusiano na aliye juu. Ubatizo ule hakuna mzee wa kanisa aliyeutangaza. Bwana aliwaambia Israeli, yani Bwana atawapigania ninyi, ninyi mtanyamaza kimya. Yani vita vyetu ni vya Bwana. Haleluya. Kimya katika maombi, Bwana atatenda. Twende. Dunia ilipokuwa haina matumaini, Mungu alionyesha upendo wake wa upande mmoja. Yaani upande huu hauna upendo, hauna taarifa, haujali. Halafu upande mmoja, angalia maneno haya, anasema
Bali Mungu aonesha pendo lake
bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu ulipokuwa tungali wenye dhambi.
Yaani tuungali wenye dhambi, mjadala ukafanyika mbinguni kwa ajili ya kutukomboa. Hakuna barua iliyokuwa imeandikwa na mwanadamu kwenda kwa Mungu kwamba Baba tutafutie mpango wa wokovu, wanadamu wako katika giza. Baraza linakaa mbinguni Namna ya kumkomboa mwanadamu. Yuko mtu anasumbukia maisha yangu. Haleluya. Katika namna yoyote unayopitia katika maisha yako, there is a God in heaven who is there for you. Hebu angalia. So,
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
alikuwa anaipatanisha dunia iliyoasi na yeye mwenyewe,
asiwahesabie makosa yao,
asiwahesabie wanadamu makosa yao.
naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Tumepatanishwa na Mungu kwa gharama ambayo sisi hatukuilipa. Yesu, siku moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake tuvuke. Kichwani mwake Yesu alikuwa anamwazia mtu mmoja ambaye hakuna mtu wa kumpelekea kijizuu, hakuna mtu wa kwenda kumwokoa, hakuna mtu wa kwenda kumwambia Yesu anakupenda. Yeye hana nafasi ya kuokolewa. Alikuwa ni baba, ameacha familia yake na mji wake. Walimkamata watu, wakamfunga kamba akakata, wakamfunga minyororo ya kawaida akavunja, wakamfunga kwa minyororo mizito zaidi akaivunja, akatoka katika jamii ya watu, akaishi katika makaburi. Yesu alivuka ng'ambo ya Wagerasi kwa ajili yake. Maana tazama, akiisha kumfungua Yesu alirudi. There is a God, yani tuna Mungu ambaye anajali hata kichaa, ambaye hajitambui. Yeye alimjali. Katika Biblia kipo kisa cha mwanamke, Kiingereza kimeandika vizuri kwamba who has a blood issue. Waswahili ndio wanapenda kuandika mambo yasiyofaa. Yaani alikuwa na issue inayohusiana na damu. Aliwaza moyoni mwake, alisikia habari ya Yesu anayeponya, lakini atamgusaje naye anaitwa najisi? Akajitosa, akatoka nyumbani kwake. Wakati mwingine ili Mungu atubariki lazima tutoke mahali tulipo twende mahali fulani tukamwombe. Lazima tutoke twende mahali fulani. Nataka niwaambie kitu cha kushangaza. Nilipokuwa nasoma Desire of Ages, inasema Mungu alimjua huyo mama. Alijua kuna mama. Watu walikuwa wengi, wengine wanashika shika tu nywele za Yesu, wanashika tu nywele zake, wengine wanashika tu nguo ovyo ovyo bila malengo. Wako watu waliokuwa na mahitaji maalum. Alimjua kwamba yuko mama ambaye alikuwa anatafuta kumgusa. Na hivyo Yesu alikuwa akijua mama yuko huku, alikuwa anajaribu kujipeleka upande ule ili yule mama amguse. Mtu yasiyo na shida ya kuokolewa yanayomgusa tu yanazidi huku, mama anashindwa, anaenda upande mwingine. Yesu tena anaelekea upande ule apate kumgusa. Wako watu wengi waliambatana na Yesu kwa sababu walijua kuna saa atatengeneza mikate pamoja na samaki. Walijua alikuwa na hoteli anatembea nayo. Kuna watu walitembea kushangaa tu maajabu yake, na hivyo alitembea upande huu. Mwanamke yule akapata fursa, akanyosha mkono wake katika pindo la vazi lake. Pale pale Biblia inazungumza, shida yake ikakoma, kijito kikakauka. Na Yesu akauliza, nani kanigusa? There is a God who cares. Our God cares so much. Mjumbe wa Mungu Ellen G. White ameandika hivi.
Kristo aliyaelewa yote yaliyo ndani ya moyo wa yule mwanamke.
Ndio, alielewa yote yaliyokuwa ndani ya yule mwanamke.
Naye alijiweka mahali ambapo mwanamke angelipata fursa aliyoitaka.
Ndio. Hata wewe anajua shida yako inayokusumbua nafsi yako. Lakini wakati mwingine Yesu anajisogeza kwako, umelala. Wakati mwingine Yesu anahitaji umguse, hujaenda kwenye maombi. Wakati mwingine Yesu anatamani akutendee jambo katika maisha yako, mzembe wa maombi.
Mungu anakuona, Mungu anakujali, Mungu anakuhurumia na maisha unayopitia, mazingira unayopitia, na anatamani leo uje kwake. Niliposikia wimbo huu nikaona jambo la pekee sana la Mungu. Sikiliza vizuri ninapoimba wimbo huu. Mungu alifanya njia. Mungu ni halisi. God is real. Yeye ni mtengeneza njia. God is real. Hallelujah. Sikiliza ubeti wa pili ambao unazungumza na wewe sasa. Tunapopitia nyakati za kukatisha tamaa, nyakati za shida, Mungu yupo. Mungu ni halisi na yuko tayari kutatua shida zako hata leo. Anakuhitaji siku ya leo. Mwangalie jirani yako, ana uwezo wa kusikia ujumbe wa mchana wa leo. Unaweza ukampa kitu hii alimradi ausikie ujumbe. Sikia ujumbe wake katika Yeremia 33 fungu la 3. We dada, sikia ujumbe. Form 1 mnarara sana mbele za Bwana. Soma.
Niite nami nitakuitikia,
Niite. Yaani Mungu anahitaji tu muite nami nitakuitikia.
nami nitakuonesha mambo makubwa.
Haleluya. Nataka nisome ujumbe. Nakaribia kumaliza somo na nitatoa wito wa thamani sana siku ya leo. Nataka tusome ujumbe wa mjumbe wa Mungu. Soma.
Mungu anazijali roho za wanadamu
Anazijali roho za wanadamu,
ambazo zilimfanya akamtoa mwanae pekee.
ndio zilizomfanya akamtoa mwanae pekee duniani. Soma.
Mungu huvijali viumbe vyote
Anavijali viumbe vyote,
na huvitunza viumbe vyote alivyoviumba.
anavitunza viumbe vyote alivyoviumba.
Hakuna machozi yanayomwagika
Hakuna machozi yanayomwagika ambayo hayaoni. Haleluya.
wala hakuna tabasamu ambalo halitambui.
Kama tumesababisha machozi kwa watu, hakuna machozi yanayomwagika ambayo Mungu hajayaona. Kama tumefanya watu wakalia, mtu ana fedha yake, mtu ana kitu chake kimeibiwa, hakipo, analia. Kama umetoa maneno ya kumfanya mtu alie, analia. Machozi yale Mungu anayajua. Soma.
Naliona kuwa Yesu anajua udhaifu wetu,
Yesu anajua udhaifu wetu kila mmoja.
Na hata yeye alipata kushiriki uzoefu wetu
Alipata kuishi nyakati maisha haya, ila yeye hakutenda dhambi.
pasipo kutenda dhambi. Kwa hiyo ametuandalia njia,
Ndiyo, anametutengenezea njia kulingana na nini?
nguvu na uwezo wetu.
Kulingana na nguvu na uwezo tulio nao. Mungu anayejali anabisha moyoni mwako leo, anakuita. Hebu mwamshe huyo kijana. Mungu anakujali, anabisha moyoni mwako. Unataka kuamshe kama anavyoamsha mlevi? Soma.
Anatufahamu kwa jina,
Yaani kitu sema haleluya. Mko hai nyinyi, haleluya. God knows us by our names.
anajua shughuli zetu,
Anajua shughuli tunazozifanya. We ni mwanafunzi, we mfanyabiashara, we ni nani, anajua.
mahali tunapoishi
Anajua mahali tunapoishi, umetoka Shinyanga, umetoka wapi, mpaka nyumbani kwenu, anajua wako wangapi, ndio.
na uzoefu wetu.
Na uzoefu unaopitia hapa shuleni, kule nyumbani na kadhalika. Kuna manyanyaso, kuna shida, anajua mazingira unayopitia. He knows us by name. He calls us by name. Ushahidi upo katika Biblia ambapo Mungu aliwahi kutuma wajumbe wake waende katika mji fulani, mtaa fulani, katika nyumba fulani, wakamwone mtu fulani. God knows us. Nilisoma mahali fulani kwamba sisi sote ni wapangaji katika nyumba ya Mungu dunia. Na hata wakati mwingine tunashindwa kumtolea Bwana zaka, kodi za nyumba tunalipa. Ndio, inawezekana wako hapa wanahangaishwa na udhaifu wa kuelewa somo fulani, kuelewa masomo fulani. God knows it. God sees you. Mungu anajua unapitia uzoefu wa namna fulani. Inapasa umuite. Ngoja niwaambie kitu. Mimi nilipokuwa nasoma sekondari, of course sikusoma shule ya kanisa kama hii ya serikali. Nilikuwa nimemchagua Mungu katika maisha yangu tangu darasa la 7, tangu darasa la 6. Nilipoingia darasani watu walijua kwamba nina uwezo sana darasani. Lakini nikikutana na vitu katika kemia, katika physics vinanishinda. Watu walikuwa hawajui siri yangu. Nilikuwa namfunulia Mungu. Wakati wetu tulikuwa na riabot. Mungu, topic hii sielewi. Nisaidie nielewe. Wewe una maarifa yote. Naomba baada ya siku mbili tatu ninajua. Hafu wenzangu wananishangaa sana kwamba ninawezaje kujua? Ninawezaje kujua upesi? Nilikuwa namuita Mungu kwa topic hii. Wengine hamjaomba hapa. Mungu anajua, anahitaji umuite seriously. Yaani huwezi ukamuita Mungu, Mungu huko nalala, nisaidie hesabu inanisumbua. God needs sincere prayers. Na hata katika makundi yetu ya maombi, kundi lingine dakika 2 limetawanyika, kundi lingine dakika 5. Katika makundi yetu, ili yawe maombi ya kweli, tuimbe nyimbo mbili za Kristo, tupate nafasi ya kusikia neno la Mungu na kutafakari. Ndio ile wanasema nyongeza, umejifunza nini? Nyongeza. Wakati mwingine nyongeza hamna. Halafu tupate muda wa maombi ya dhati kila mtu. Na ndio maana kanisa limetuletea mpango. Mungu anasemaje? Anza soma taratibu hapo.
Basi nyenyekeeni
Mungu anahitaji tunyenyekee, tujinyenyekeze kwake, tutambue kwamba sisi tu chini, yeye yuko juu.
chini
Sisi ni wadhaifu, yeye ni mwenye nguvu. Sisi ni wanyonge, yeye ni mwenye nguvu. Chini ya mkono wake ulio hodari.
ili awakweze kwa wakati wake.
Ulikuwa chini, Mungu atakukweza, atakuinua juu. Ulikuwa ufaulu wako uko chini, Mungu atakukweza. Ulikuwa kitu fulani, shughuli yako ilikuwa chini, Mungu atakuinua.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu.
Mtwike mambo yako yote. Ngojeni niwaambie kisa hiki. Nilipokuwa form 3, mimi sikupata support nilipokuwa form 3 baada ya kubatizwa. Nadhani I have told this story to you. So ikafika mahali kalamu yangu ikaisha. Sina pocket money, sina na sitegemei kumwomba mtu yoyote. Nikamwambia Mungu, sasa nataka kwenda kuingia darasani. Peni yangu hii hapa imeisha. Na leo walimu wanaingia, lazima niandike. Sasa nikikuta penseli ya mtu ameiacha kwenye deski, Mungu nitaichukua. Kwa sababu nimeingia mambo haya, ni wewe umeniita. Katika jina la Yesu. Amen. Ila natoka nje, nashangaa mtu ananiita kwa jina langu la kwanza, ndio nilikojulikana nalo sekondari. Ananiambia, chukua peni hii wa darasa lingine, tena hata hajui habari yangu, hajui habari ya ombi. Ombi nimeliombea kwenye kabati langu bwenini. Akaniambia, chukua kalamu hii kaandikie. Nikachukua, kenda nikaandika. Ilipofika jioni, kalamu mpya nikamrudishia, Bwana nashukuru nimemaliza kuandikia kwa leo, chukua hii. Akasema, nimekupa andikia kabisa, tumia tu. Nikarudi kwenye roka nikamwambia Mungu umejibu. Unajishughulisha kumbe hata na kukosekana kwa penseli. Unajishughulisha hata mtu kutokuwa na peni.
Kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu.
Yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Yuko mtu anasumbuka na ugonjwa. Mungu anajua, anakuhurumia. Umeshajimilikisha ugonjwa. Unasema wewe, yani wewe una kichwa, wewe una kifua, wewe umemiliki ugonjwa badala ya vitu vingine. Yuko mtu amefungwa vifungo na shetani, vifungo vya wizi, yani dakika mbili ameshasema uongo, vifungo vya udanganyifu, vifungo vya uchawi, vifungo vya chuki, wivu. Yani wewe ukiona mtu ana kitu, wivu, uadui, hasira, ugomvi. Mungu anakujua, Mungu anakuhurumia, anahitaji tu akusaidie kama utatoa maisha yako. Mungu yuko tayari kukusaidia. Sikiliza, Mungu yuko tayari kukusaidia udhaifu wako wa namna yoyote. Je, umefungwa na kitu gani katika maisha yako? Mungu anasema
Njooni kwangu
njooni kwangu. Maana yake anasema achana na mambo ya kishetani. Come unto me. Anasema achana na mambo yote, njooni kwangu. Aha.
ninyi nyote
Habagui Mkristo, habagui Muislamu, habagui Mennonite, habagui mtoto wala mtu mzima wala mzee. Anasema ninyi nyote
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
mnaosumbuka na dhambi na matatizo na shida, na anasema mwisho atafanya nini?
nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha. Wewe unahangaika na uchumi mdogo, uchumi dhaifu usiokidhi haja zako, yeye Bwana wa uchumi anakuita. Je, una shida ya mahusiano? Umetengwa, unatamani kuwa na familia, labda wazazi hawaelewani. Mungu anakuona, Mungu anajua, anajua tamaa ya moyo wako, anakuita siku ya leo. Pengine una ndugu yako yuko mbali, hayuko hapa, lakini unajua ana shida, amefungwa na shetani. Unajua tuna mwanafunzi mwenzetu Joyce yuko mbali, amefungwa, ameonewa na ibilisi kwa maradhi, yuko mbali. Mungu anakuona shauku yako kwa ajili ya rafiki yako, anahitaji upige hatua kwa ajili ya rafiki yako.
Yesu anakuita. Mungu anakujua wewe, na leo anakuita, anakuhurumia maisha unayopitia, anajua. Na Mungu anataka kutengenezea njia. Mungu anakuita, maana yeye ni Mungu aliye pendo. Mchana wa leo nataka kutoa wito. Ninajua boksi letu liko hapa, naomba ulisogeze hapo, lisogeze mbele kabisa hapa, anayehusika alisogeze. Katika somo hili nimezungumza, Mungu anazungumza, anajishughulisha. Sogeza mbele hapa. Wanaohangaika na habari ya masomo, somo fulani unahitaji kumwita Mungu, topic fulani unahitaji, unayesumbuka na jambo fulani unahitaji litatuliwe. Labda una ndugu yako, na mtoto wako, una jamaa yuko mbali, anasumbuka, yuko mikononi mwa shetani, anasumbuka kwa ajili ya jambo fulani, anahitaji kupata kazi, anahitaji kupata nafasi fulani. Labda una jambo fulani la namna yoyote nalosumbua maisha yako. Wakati tutakuwa tukiimba wimbo huu, ukiona unayo haja ya kujinyenyekeza kwa Mungu kwa ajili ya jambo lililoko ndani ya moyo wako, hata kwa jambo ambalo tumekwisha kulileta hapa, utasimama kwa miguu yako na utatembea taratibu ukija hapa mbele wakati tunaimba wimbo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipe. Tembea, sikilize. Mungu awabariki. Furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Unajua sitaita muda mrefu sana. Baada ya huu wimbo nitaita habari ya maombi. Unaangalia upande huu. Angalia upande huu. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
Nikawa mtumwa wa shetani.
Sikilizeni, geuka huku.
Sikilizeni
Eni furaha ya Mungu ni pendo, anipenda.
furaha yangu, Mungu nipe anipenda
Sitakuwa na nafasi. Mungu anakujua yeye mwenyewe. Mimi ni speaker tu, mimi ni msemaji tu, lakini Bwana mwenyewe anajua kila unachopitia. Na unapokuja, usije kwa kelele, usije kwa haraka haraka. Kuja umeinamisha kichwa chako ukitafakari, ukimwomba Mungu akusaidie. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru.
kuniokoa yeye kanipa kuwa huru.
Sikilize ni furaha yangu, Mungu ni pendo anipenda.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu nipe anipenda.
Ngoja niwaambie, kama kuna kitu kigumu duniani ni kuona wazazi wanavutana, baba na mama. Mahali ambapo ungekaa kwa furaha, ukigeuka huku unamwona baba, ukigeuka huku kuna mama, mnaondoka wote pamoja, mnakwenda kanisani, mnakwenda wote kwa pamoja mahali fulani. Lakini wewe, Mungu anaona uchungu na mazingira unayopitia. Wakati mwingine mama wa kambo anazuia fedha, wakati mwingine baba wa kambo anazuia, na hata unapitia wakati mgumu. Mungu anakuona na anahitaji maisha ya namna yoyote unayopitia, Mungu anakuona na anahitaji leo umuite tu, maana yeye amesema niite. Beti wa 4. Sababu hii namtumikia, Na msifu yeye siku zote. Sikilize furaha ya Mungu ni pendo anipenda.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo anipenda.
Sikilize. Mungu akubariki. Haya, Mungu ni pendo anipenda.
Mungu ni pendo anipenda.
Naomba wazee wa kanisa waliopo washikilie boksi letu. Wazee wa kanisa, fanya haraka. Lakini wazee wa kanisa wanapokuja, nahitaji niombe ukimya. Nahitaji watu wawili ambao wanajua huwa wakimwambia Mungu jambo, Mungu anajibu, Mungu anasikia. Watu wawili tu katika mkutano huu, waje hapa. Waje hapa watu wawili ambao wanajua akizungumza na Mungu, Mungu atasikia maombi. Watu wawili waje. Watu waje. Nasubiria, tengenezeni njia kwa wale wanaokuja. Tengeneza njia kwa ajili ya wazee wa kanisa wanao. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Yuko mwingine? Mungu akubariki binti wa Yesu. Mungu akubariki. Je, ziko maiki zingine? Nasubiria wazee wa kanisa waje washike boksi. Wala usihangaike sana, kwa sababu tutaombea hata boksi la moyo wako. Yale unaotamani ndani ya boksi la moyo wako tutayaombea. Asante sana mzee wa kanisa. Tunahitaji boksi lishikwe. Lete meza hiyo, iko wapi kale ka meza? Kainue hapo. Asanteni sana kwa kusimama mbele za Bwana. Tutakapoomba wazee watashika. Lakini liko ombi lazima niliite. Wanaosema siku moja Mungu akipenda, nafasi ikitokea, ninahitaji nifanye agano na Mungu wangu upya kwa njia ya ubatizo. Nyosha mkono wako juu. Nyosha. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Haleluya. Mungu wako watu wengi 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 wengi. Shusha mkono. Utaanza kuomba. Utaomba wanafunzi wenye shida mbalimbali na wafanyakazi. Mwingine anahangaika tu na masomo, somo fulani au masomo kadhaa. Bwana afungue akili, yeye ndiye anatoa akili. Mwingine anapitia mambo ya kijamii, mahitaji, mambo ya yote. Wewe utaomba kwa Mungu. Mungu anayesikia haja zote zilizo katika boksi hili na haja zingine zilizo kwenye maboksi ya mioyo ya watu. Utakapoombea haja zetu hapa, pamoja na wale ambao wanatamani ndugu zao, jamaa zao, wazazi wao mahali fulani wampokee Bwana, wabadilike tabia, Mungu wa umbali apate kutenda, hilo nalo utalikumbuka. Halafu mimi nitafunga kwa ombi, kila jicho likiwa limefumbwa na kila nyuso zimeinamishwa, boksi likiwa mikononi mwa wazee wa kanisa.
Ee Mungu Baba, tunakuja mikononi mwako, tukijinyenyekeza kwako, tukiomba utusamehe dhambi zetu zote tulizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena au kwa kutenda, kwa kutotimiza wajibu, tunaomba utusamehe. Ee Mungu, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu asubuhi hadi masaa haya, ni kwa neema yako. Tunaombea wagonjwa wote ikiwemo Joyce Baraka. Ee Mungu, tunaomba unyooshe mkono wako uweze kumponya na pia aweze kuja shuleni kuendelea na masomo yake. Na pia tunaombea watoto yatima na wajane na wahitaji. Ee Mungu, tunaomba uonekanie pia mahitaji yao, tunaomba uwapatie. Najiombea hapa sisi kama Kitungwa. Ee Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi, utuongoze, utulinde. Ee Mungu, pia tunaombea na hata wale wote wanaotamani kubatizwa. Ee Mungu, tunaomba wasaidie waweze kubatizwa, waanze upya katika wewe na pia waweze kuwa wana wako. Kuwa pamoja nasi kuanzia sasa hivi hadi tunapoenda kufunga Sabato. Naomba uendelee kutubariki, uendelee kutuongoza. Naombea hata haya maombi yaliyo kwenye boksi. Ee Mungu, tunaomba ukayajibu, na hata mwenzangu atakapoendelea kuomba, tunaomba ukajibu maombi yake katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini, amen.
Nakushukuru Muumba wetu kwa kuturuhusu kuwa na muda huu wa pekee. Jina lako litukuzwe. Mbele zako sisi wanao tunaleta maombi yetu kama ulivyotuambia tuyalete katika Zaburi 46 mstari wa 10. Nasi tumeleta maombi yetu, tutakuomba uyajibu. Kila mtu na ombi lake ndani ya moyo wake litimize kwa mapenzi yako. Kuwa nasi, tuongoze katika Yesu Kristo, amen.
Mungu wetu na Baba yetu mwema, sifa zote na heshima na utukufu ni wako hata milele. Tizama kutano hili lote tumesimama mbele zako. Tuhurumie Mungu wa mbinguni. Unajua kila mmoja shauku ya moyo wake. Unajua uzoefu anaopitia kila mmoja wetu. Unajua matamanio ya moyo wa kila mmoja. Unajua mipango tulio nayo katika maisha yetu. Baba wa mbinguni, tuhurumie. Sikia maombi yetu. Katika boksi hili, katika maboksi ya mioyo, Baba tunakusihi ukatende. Ikiwa watu wako hapa wanakulilia kwa sababu ya afya zao, kajibu maombi na kutenda. Iwapo wanalia kwa sababu ya mtu fulani yuko mbali kutoka mahali hapa, wewe ni Mungu wa umbali, kajibu maombi na kutenda. Mfalme mkuu, watu wapatao 40 wameinua mikono yao juu kwamba wako tayari kufanya agano nawe kwa njia ya ubatizo. Watunze, waandae hata siku itakapofika, maana wamekutamani na wanatamani kuwa na mahusiano mema na wewe, maana ndio siri ya mafanikio yao. Asante Baba kwa sababu ya wafanyakazi ambao wamejumuika na watoto wako hapa kuja kukuabudu. Sote kama watoto wako tumekuja kwako. Naomba tunapotoka mahali hapa tutoke tukiwa tumebarikiwa. Asante Baba kwa sababu utakuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. God bless you.